Leo kitu gani sana ambacho kimefanya mpaka umetoa machozi?
Okay, leo nimelia kwa sababu nimelia kwanza ni kitu kikubwa ambacho ni mkataba wangu wa kwanza. Ushafahamu? Ni kitu kikubwa. Ni milioni 40, sio hela ndogo. Unaona, na mkataba wote mmeuona bila drama bila nini. Pia nimepewa na nyumba ambaye mtaiona, tutaenda huko Sarasara. Mtaona nyumba yangu.
Okay, kwenye press ya leo uliweza kumshukuru Harmonize. Tumeona ni tofauti kidogo kumshukuru Harmonize.
Hapana, mimi sijamshukuru Harmonize.
Speak about kwamba alikusaidia pesa kwanza kupanga.
Hapana, alinisaidia pesa ya kupanga, naweza nikasema ana roho nzuri. Sikugombana na Amo, alinisaidia pesa ya kodi na siwezi kumuongelea vibaya. Ushafahamu? Lakini pia ni mara ya kwanza muda huu ambao mimi nilitoka WCB. Sio kwamba walishindwa kunisaidia WCB. Hapana, hawakukataa kunisaidia.
Okay, Masha
Ila nilikuwa nimekonfuziwa kwenda huku kwa Amo.
Okay.
Lakini kilichonikuta mtu anajibrand yeye, hataki kuangalia wenzake. Kama wewe ni msanii unatakiwa uwanyanyue na vipaji wengine, usifanye uselfish wa kusema unajibrand tu wewe. Hapana, unatakiwa uangalie na wenzako ili waweze kula.
Labda kikubwa ambacho unataka labda afanye ili uweze kubaki pale.
Hapa wow, mimi ninachompenda Diamond ni kitu kimoja. Diamond yuko hivi. Anajiangalia yeye, anakuangalia na wewe. Umenyelewa? Unajua kumsaidia mtu sio mpaka umpe pesa. Watanzania wanajua wengi sana hawajui. Umeona? Kushare tu vitu vyake. Hiyo ni support kubwa. Support yake yeye Diamond kunipa mimi ndio imenifanya leo nimepata ubalozi. Ndio imenifanya leo mimi naitwa Mashalove. Je, nilikuwa kwa Amo kule nilikaa, mliniona mimi na ubalozi wowote? Maanake tusiongee unafiki. Mliniona nina gari? Hata baskeli mliniona nimetumia?
Okay, sawa. Masha, tunawaambiaje watu ambao wanamzungumzia nani Masha vibaya labda kwa ajili vitu ambavyo amefanya katika mitandao ya kijamii ambavyo wanaona sio vizuri? Kwa upande wako wewe una lipi la kuwaambia?
Kwa mimi hapa naweza nikawaambia kitu kimoja. Wasinizungumzie kuniona mimi ni chizi, kuniona taila. Ndio maana nikasema sanaa imebeba vitu vingi sana. Mimi naweza nikashukuru Basata. Basata waliniita kuniweka chini na kuniambia Masha, utakuwa uishi hivi, utakosa ubalozi ukifanya. Na kweli ningekuwa naendelea kufanya vitu vya ajabu mtandaoni. Lakini mpaka leo hii kutokana nimekaa na wakubwa wamenisema unatakiwa upite huku, pita huku, sanaa yako ni nzuri, nilitengenezwa. Umenielewa? Kuna watu ambao wasanii mimi nakaa nao nafanya nao kazi, lakini kina Ozu, kina Rayvanny, kina Diamond, Masha fanya hivi, hapo umekosea. Dulla Makabila atakwambia Masha hapo umefanya hiko umekosea. Sasa mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najipostia tu, sikujua kama natafuta kutafuta, sijui kutafuta umaarufu. Nilikuwa naposti vitu kwa sababu ndio maisha yangu. Actually niko hivyo. Naweza nikaambia wazidi kupambana ila waache kujiuza na kudanga. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa nadanga hapo Ambiance, nimeshajiuza 5,000 5,000. Umeona? Mpaka leo nimekuwa balozi tena wa 5,000 5,000 wa sabuni, sio kitu kidogo. Umeona?
Na nyumba hiyo labda ambayo
Nimejiuza Bilcanas ya zamani, nimejiuza Masaki, lakini mpaka sasa hivi nimepambana, nimeolewa na mume wangu, amenioa.
Masha, umefanya video ya Zuchu nyumba ndogo. Labda kwa tukumbushe kidogo, labda ni shilingi ngapi alikulipa kwenye video ile?
Zuchu alinipa milioni 25. Milioni 25 kabisa nimelipwa ya Kitanzania.
Na ilikuwa cash.
Na ilikuwa keshi. Na ile nyimbo ya Zuchu ndio imenifanya mimi leo pia nimepata balozi, nimekuwa balozi.